Karibu mkulima, nataka nishare na wewe leo jinsi na namna gani ya kuandaa kitalu. Tunapoandaa kitalu lazima tunahitaji kupigapiga udongo uwe laini na kuondoa baadhi ya majani na hata chembe chembe za udongo ambazo ni kubwa. Lengo ni kurahisisha uotaji, mmea uweze kuota. Sifa ya kitalu lazima kiwe na upana angalau wa sentimita 60 mpaka 75 ili kurahisisha uweze kuhudumia kitalu kutokea upande mmoja bila kuwa na shida ya kuzunguka. Kwa hiyo hapo tutalainisha udongo wetu na baadaye tutaseti mistari. Baada ya kuseti mistari, tutamwagilia maji ya kutosha ili kuhakikisha kwamba mbegu inaota bila shida. Lakini hapo hapo tunakuwa tumeandaa udongo kama ndoo moja ndogo ya lita 10. Udongo ambao umechanganywa na ni udongo uliochanganywa na mchanga kidogo pamoja na samadi ili kurahisisha uotaji wa mbegu. Baada ya hizo process, tutaanza kuweka mbegu moja moja kwa umbali wa sentimita 1.5 mpaka sentimita 2 kutoka mbegu moja na mbegu nyingine. Tukishamaliza kuhakikisha kila mbegu imekaa katika nafasi, basi tunachofanya ni kuchukua udongo tulioandaa kwa ajili ya kufunikia na kuanza kumimina juu ya hizo mbegu kidogo kidogo. Usiweke layer kubwa sana, itasumbua mbegu kuota. Na baada ya hapo tutahitaji kumwagilia kama itabidi, na kama unyevunyevu unatosha basi tutaacha mpaka kesho yake. Kwa hiyo umwagiliaji wake utakuwa unafanyika kwa kutumia water pump, no, kwa kutumia solar pump hizi spray, ili kusudi maji yatoke kidogo kidogo. Pia tutapiga dawa kuzuia wadudu na dawa ya fungus. Mbegu yetu kama inavyoonekana baada ya kuota inakuwa na ukubwa wenye mfanano, na hivyo wakati wa kuhamisha inahama yote kwa sababu inakuwa na afya na ufanano. Yapo mengi, kama unapata shida uoteshaji tunaweza tukawasiliana tukasaidiana zaidi kwa elimu kubwa na zaidi na zaidi. Asanteni sana, karibu Medifarm.